My name is Gregory Ombati.
Claire Kinaga.
Mercy Akoth.
Evelyn Kagendo,
I'm from Mount Kenya University, Bachelor of Arts in Mass Media and Communication.
Kabete National Polytechnic, pursuing journalism and mass communication.
I'm from Zetech University pursuing Bachelor's of Journalism in Mass Communication.
I come from Mount Kenya University taking Bachelor in Mass Media and Communication.
I knew TAS in social media, specifically Facebook.
I knew TAS TV through a friend of mine.
I knew TAS TV through online platform, that is YouTube to be specific, where I was looking for certain news and I found it at TAS TV page.
Through a friend of mine who had done attachment at TAS TV there before.
I've been in TAS TV for a month now.
I've been here for 1 month and a half.
I've been at TAS TV now for 1 month.
On a scale of 1 to 10, I would give it a 8 because it's a place that offers quality skills.
I'll rate it at 8 out of 10 simply because at TAS TV you will be taught everything that you don't know concerning media, even if it's camera operation, if when it comes to editing and even news anchoring.
I can give it an 8 because the supervisors and everything, the equipments, they are good.
On a scale of 1 to 10, I will rate TAS TV at 7 out of 10 because it is a place where you can learn and improve your skills day by day.
What I really want to achieve in after 3 months is about my confidence in the reporting skills, the anchoring, and also in the production.
After my attachment, I could love to improve my skills and be more skillful on the practical part, production, editing of videography and photography.
I want to achieve strong practical skills, especially in news reporting.
What I want to achieve is I want to be confident in news anchoring.
I will advise someone to come to TAS TV because it is a place where they are given an opportunity to learn and improve their skills.
I can advise them because you'll actually major in what you really want.
I would advise someone to come at TAS TV because it's a place where one is ready to learn, they can gain a lot of skills.
Yes, I would advise someone to come to TAS TV simply because at TAS TV they offer everything concerning mass media and journalism.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tena tunakukaribisha katika kipindi chetu cha Nami Atati Obadiah.
Gospel Grooves. Nami Claire Nyokabi here. It's not about the fame, it's about the faith. Karibu tena katika TAS TV, today being Thursday at 4 o'clock. Karibu tena sana. We go deep into prayer, we go deep into our songs and get to have a deep connection with our God. Thank you.
Ya, wiki iliyopita tuliangazia wimbo ambao unaitwa Amazing Grace na leo hii tunaangalia wimbo ambao unaitwa Rock of Ages. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, usisonge. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2025. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ningependa tukaweza kuangalia huu wimbo kwa kina, lakini kabla ya hiyo, wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua, tunakuenzi kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Asante kwa siku ya leo na asante kwa wakati kama huu. Tunapoenda kuanza kipindi hiki, Bwana, nakabidhi msikilizaji wangu mikononi mwako, nasi pia tunajikabidhi mikononi mwako. Kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na tukuamini.
Amen.
Amen. So wimbo huu ambao unaitwa Rock of Ages tunaenda kuangalia kwa kina. Kwa hivyo mpendwa, usisonge, kaa hapo tukaweza kujadili hadi mwisho, tukaweza kujua ni nini Mungu anataka tujue kutoka kwa wimbo, na pia tutaangalia kutoka Bibiliani ni nini Mungu anazungumza, kwa sababu tunajua ya kwamba wimbo sio wimbo ama haujatoka kwa Biblia. Je, huu wimbo umetoka kwa Biblia? Usisonge, tutaanza wimbo ukaweza kujua mengi. Wacha mwenzangu akaweze kuanza kifungu cha kwanza.
Kifungu chetu cha kwanza katika Rock of Ages kinasema ya kwamba Rock of Ages cleft for me, Let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy man inside which flowed be of double cure, save me from all guilt and power. So katika kifungu hiki tunapata kwamba kimetolewa katika kifungu cha Psalms chapter number 18 verse 2, where it says, "The Lord is my rock, the Lord is my rock." Kama vile ambavyo kimeanza Rock of Ages. When we hear about Rock of Ages, we get to know rock ni kitu ambacho kimeshikiliwa haki, it does not shake. So Rock of Ages ameishi kutoka kitambo mpaka sasa. So in Psalms chapter number 18 verse 2, Mungu anatuambia ya kwamba, tunaambiwa ya kwamba David in the book of Psalms anasema ya kwamba the Lord is the rock, the Lord is my rock, the Lord is my rock, my fortress and my deliverer. The Lord is my rock in whom I seek refuge. So akisema cleft for me, it says that tunamhitaji Mungu. We need that rock in our lives. Tuna uhitaji so that we cannot be shaken. You know, when we say that, when we hear of a rock, in short, tunajua ya kwamba kimeshikilia, kama vile nyumba inajengwa kwa mawe, kimetushikilia. So mpendwa mtazamaji, we are saying that you should believe in that rock. Jesus is the rock. No other person, no other person that you love, no other person but God is our rock. So mwenzetu nataka atupeleke katika kifungu chetu cha pili, atuambie ni nini ya kwamba Bible inatuambia about this rock.
Yes, actually hapo kwa Psalms 18:2 imesema the Lord is my rock, na hapo mbele imesema my deliverer. So Mungu, he will deliver you from everything, sio kitu kimoja. Number one, he delivered you from being tulikuwa tumetupwa, lakini akaturedeem. He delivers from the hell. So namba ya kwanza ametudeliver kutoka huko. Namba 2, tungemezwa kutoka na maadui, lakini huyu Yesu ametuokoa kutoka kwa hao wafu, ametuleta mahali tuko safe, kwa sababu anatuambia at the end of the day atarudi akaweza kutuchukua mbinguni. Yeye ndiye tegemeo, yeye ndiye mwamba ambaye tunaweza kukimbilia kila wakati. Yeye ndiyo ngome yetu, hakuna mtu mwingine. Kwa hivyo hiki kifungu cha kwanza ni Rock of Ages, ni yeye yule kutoka ule wakati huu wakati na hata wakati ujao. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, najua unasema nimepitia mambo mengi, ninapitia shida mingi. Je, huyu Mungu yupo ama alienda kitambo? Nataka kukuambia hivi, ni yule yule yule, hajawahi badilika, hajawahi enda mahali popote, ako pale pale. Ni wewe tu ukaweza kuenda kwake ukijua yeye ni ngome imara, hajawahi enda. Na nikiendelea vile aliniambia in the book of Deuteronomy 32 verse 4, na inasema he is the rock, his works are perfect and all his ways are just, a faithful God who does no wrong, upright and just he is. So number one tumeona hapa is so faithful. So we serve a living God who is faithful. Hajawahi badilika, kwa sababu mwamba hawezi achilia chochote. Ukifika katika mwamba ni yule yule, ni mwaminifu kuja kwa maisha yako. Hilo tatizo unalopitia sio tatizo kubwa, kwa sababu anatuambia yote yamekwisha, na anasema ya kwamba njooni nyote mlemao na mizigo, nami nitaweza kuwapumzisha. Kwa hivyo mpendo, mahali ulipo, huyu Yesu anakuhitaji, anasema njoo kwangu, kwa sababu niye mwamba imara, hawezi kuacha hata wakati mmoja. He is perfect, na anasema hawezi fanyia mtu mwenye haki mabaya. Neno lake ni kweli na ni ndio. Na anasema ya kwamba mimi ahadi zangu ninazitii ama naheshimu neno langu kuliko jina langu. Kwa hivyo neno lake kila wakati analitii. Ndio maana anasema hapa in Deuteronomy, hawezi fanyia mwenye haki mambo mabaya. Je, wewe ni mwenye haki ama wewe sio mwenye haki? Wewe rudi katika njia ya wokovu ama ile injili aliyosema tufuatilie. Kufuata huyu Yesu sio kazi ngumu. Je, watu wanajiuliza nitafanya aje nikaweza kufikia huyu mwamba wenye imara? Njia ni fupi, mkubali Yesu Kristo, kwa sababu amesema For God so loved the world, he sent his only begotten Son. Whosoever believes in him shall not perish but have eternal life. So number one, just believe in God. Believe that Christ died for us and then he resurrected. Because anasema nimeenda kuwatengenezea makao, nami nitarudi niwachukue. Kwa hivyo if you believe that Christ is the Son of God, na ambao nimepata huo mwamba mwenye imara, na ukiupata hawezi kuacha. Amesema he is faithful to those who are upright. So kuna wale ambao they are not upright, au ndio wanasema ni kama huyu Mungu hayuko, kwa sababu Mungu hawezi acha walio wake, lazima asimame na wao. Kwa hivyo hiki kifungu kinachosema he is the rock of ages, for sure he is the rock of ages. Hawezi kuacha, hawezi huwezi teseka jinsi wengine wanasema eti kwa Mungu kuna kuteseka. Hapana, ni zile shida kidogo tunapitia ndizo zimefanya wanadamu wanasema Mungu hayupo. No, hata Yesu alisema naenenda, ninajua hii dunia kuna mabaya, because in the book of John anatuambia vizuri, I know hii dunia iko na shida mingi, lakini vumilieni hadi mwisho, mimi nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, ili akaweza kufanya nini? Akaweza kuwasaidia kila wakati na hadi mwisho. Na anasema hapa, wakati tulisoma hapa Deuteronomy, anasema his works are perfect. So his works are so perfect to those people who are upright. You know? Hata sisi kukaa mahala hapa imegharimu neema yake.
Grace of God, yeah.
You know? Imegharimu ya kwamba kuna wengine waliamka asubuhi wakaanza safari kwenda kazini, wakapata ajali, lakini Mungu akasema hawa wacha tuwapatie neema yao ili wakaweze kufika, wakaweze kufanya kazi ambayo ni yangu.
Yeah, it's true.
So wakati unafanyia Mungu kazi yake, hawezi kuacha hata wakati mmoja, you know? So sisi, mimi kitu naweza himiza msikilizaji mwenzangu akaweze kukubali kwanza Mwenyezi Mungu, akaweze kusema huyu Mungu namtaka, ili akawe is rock of age, hawezi badilika. So sijui ni nini naweza ongezea hapo ndio tusonge kwenda kwingine.
So hapo pengine anasema let me hide myself in thee. When we hear about hiding ourselves, so we know a rock inatuficha kutokana na mabaya from our enemies. So when you have that rock, you will no longer have challenges in your life. You know, sometimes all of us, we face challenges in our lives. We face so many difficulties in our lives. Lakini siku ya leo nakwambia mpenzi mtazamaji ya kwamba like when you have that rock, he will hide you from anything, and the water and the blood from within him will wash your sins. Kila kitu. Unajua tunajiulizanga, mi vile niko na dhambi, niko na nini, unasikia ya kwamba hautaweza. Lakini today I'm telling you, like when you have that rock which is the Lord, he will hide you from all that trouble. He will hide you from everything that you feel is you're fearing to go in the presence of the Lord. So I feel wacha tukue na yeye because we'll have a double cure. Pia hapo chini huo wimbo unatuambia we'll have a double cure. So when you have Jesus, mpaka he's called Ayubu, that is Job. He faced so many challenges, alichukuliwa kila kitu, lakini at the end he had double portions in his life. So I'm telling you, my brother, my sister outside there, you will have double cure, but unless, only unless you have that rock in your life. Hallelujah.
Amen.
Wacha tupelekwe katika kifungu chetu cha pili ambacho kitatueleza zaidi kuhusu huu wimbo.
Actually, before niende in the second stanza, kuna kitu nilisoma jana in the book of Exodus, actually chapter 33 verse 22. Na ilikuwa inasema hivi, Moses hidden in the cave of the rock to see God's glory. When my glory passes by, I will put you in a cave in the rock and cover you with my hand until I have passed by. This is a strong virtue parallel of hiding in God, you know, and it says that let the water and the blood from thy river side which flowed. This directly refers to crucifixion of Jesus Christ, you know, because the Bible says In John 19:34, instead one of the soldiers pierced Jesus side with a spear, bringing forth a sudden flow of blood and water. Unaona, tuliona pale msalabani, wakati Yesu alichoma mkuki, damu ilitiririka, si ndio? Hadi kuna mtu hakuwa na uwezo wa kuona, jicho lake lilikuwa limeharibika moja, but the very moment ile damu ilimguza alianza kuona. So this blood of Jesus Christ iko na ule uwezo wa kurejesha hadi yale yamepotea. So ndio nasema kila wakati, wacha tumrudie Mwenyezi Mungu. Ile damu yake iko hai, ile damu yake inazungumza, kwa sababu muujiza wa kwanza ile damu ilifanya ni kuponya, ilirejesha. Kwa hivyo mpendwa pale nje, umesema umepoteza mengi. Haujapoteza, wewe rudi kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu anasema I will restore 7 times. So if we go back to the genesis of everything, and the genesis of everything is God. If we go there, kila kitu kitakuwa sawa. Na kuna mahali ilikuwa inasema, but if we walk in light as he is in light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus his son purifies us from all sins. So ushirika, wimbo unaongelea pia ushirika. Tunastahili kuwa na ule ushirika. Tukiendelea katika hali ya ushirika, Mwenyezi Mungu, unajua pale pia ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu hadi tunatubu. So ule wakati Mungu anatuosha na damu yake ilimweka msalabani, because he's always just. Kila wakati tunarudi kwake, anatuosha na anatusafisha. Bora tumeenda kwake na kuomba msamaha. So tukirudi kwake Mwenyezi Mungu atatuosha, tutakuwa wasafi, ili tukaweza to approach the throne of grace. As last week we said, it's all by grace. We live by grace, everything by grace. So we don't want to misuse this grace. Na last verse nitasema ndio niende next stanza, inasema, for sin shall no longer be your master. You know, this Romans 6:14 actually. Because you are not under the law but under grace. You know, unajua watu wengi nowadays, nimeshangaa wakisema ya kwamba si kila mtu amefanya dhambi. Yeah. Okay. Na wanasema si unajua, wacha tuendelee kuishi katika dhambi. It's not good actually, because anasema now we are no longer under sin. You know, wengine we live under sin, and this is not good, that we have given the sin the authority to be our master. So, but God has already given us grace. So it's all about us. It's either we choose grace or the sin to be our master. But it's good because the Bible says in Deuteronomy, leo hii ninaita mbingu na dunia ikaweza kushuhudia ni nini utakaweza kuchagua. Is either uchague maisha ama kifo. Lakini Biblia inasema ni vyema tukaweza kuchagua maisha. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, mahali ulipo pale nje, ninakuambia ya kwamba tukaweza kuchagua maisha, tukaweza kurudi katika kiti cha rehema, tukaweza kuomba msamaha ili Mwenyezi Mungu akaweze kutuosha na tusafishe na damu yako iliyomweka msalabani. So nitasoma the second stanza na my sister atatupatia the first verse ambayo inatoka from that stanza. Inasema, not the labor of my hands can fulfill the law's demand. Could my zeal no respite now, respite no? Could my tears forever flow? All could never sin erase. Thou must save, and save by grace. So vile nimesoma hivyo, tumesikia kuna jina linaitwa save hapo, kuna grace hapo. So tunataka tujue what's happening here. Na my sister ataendelea kutoka the book of Ephesians, tusikie ni nini Mungu anaongea juu ya hii stanza. Yeah.
So in Ephesians chapter number 2 verse 8 to 9 inatuambia ya kwamba for it is by grace you have been saved, for through faith, and there is no from yourselves, it is the work of God, not by works, so that no, not by works, but so that no one Can boast. So katika hiki kifungu we are back to our last segment ambayo tuliongelea grace. So in this stanza inasema tu grace. So everything we live on grace. And grace is the same as favor. Unajua pengine kuna watu hawaelewi jina grace inamaanisha nini. Inamaanisha neema na pia inaweza maanisha favor. It's the favor of the Lord. So it is not by the labor of our hands. Kama vile mwimbaji alisema, it's not by labor of our hands. So maybe you work very hard, maybe you don't see the work that you're doing, but my sister, my brother, nakwambia siku ya leo, it's not by your work, it's not by the labor of your hands. No matter how hard you work, no matter how smart you work, without God you are going nowhere. Unapata ya kwamba you work every day, you are working hard, but you're not seeing, hauoni nini mafanikio yako, hauoni matunda ambayo unapata, lakini it is by the grace of the Lord, because kuwa hapa pia it's the grace of the Lord.
Sure.
Kuna wengine hawakuamka siku ya leo, lakini leo tumeona siku ya leo ndo hii inakaribia kuisha. It is by grace. Tumerudi tu pale, every day we live by grace. The small things that we ignore, maybe kuamka, umeenda kazi, umerudi, umepata familia ikiwa vyema, it is just by the grace of the Lord. Na si eti ati juu uko na familia, kuna mwingine anasuffer. There is someone suffering without a family, there is someone suffering, crying every day, but you, my sister, my brother, today you are not suffering because of the Lord. It's not because of your strength. Sometimes when we pray, we say that we don't take it for granted, and for true, we don't take it for granted, because it is by the grace of the Lord, it is by the favor of the Lord that we are alive today. Because saa ingine tunaona tu ni kawaida, nililala nikaamka, ni kawaida, lakini siku ya leo nakwambia ya kwamba it's not normal. We work by grace. Everything, when we succeed, that's the grace of the Lord. When we have good families, we have good health, that is grace. So katika hiki kifungu sana sana tunaongelea the grace of God and everything, no matter how small it is in your life, no matter how succeeding, hata kuamka tu, hata kutembea, kuongea, kuna mtu haongei, and it is not that they did bad to God, they did not sin. Maybe you're thinking ati mimi familia yangu hatujai succeed, hatujai fanya nini. No, it is by the grace of the Lord, and everything happens with their own reason, because sometimes we feel, we question God, like, kwa nini maisha yangu yaendelea hivi, kwa nini ya mwenzangu iko sawa, yangu iko sawa? But I'm telling you that today, don't cling to that God. Be persistent with God. You know, good things take time. Even gold inapitia kwenye moto ndo ikuwe safi. So I'm telling you to wait on that God. Be persistent, be patient with that God, so that you can receive that grace. That grace doesn't come so easy. Hata mwenzangu anaweza kuambia kuwa hapa, it has taken, akiweza kupeleka from his journey since azaliwe mpaka sasa, you can wonder all the challenges he's been going through, lakini bado anamngojea huyo Mungu. Hata ichukue muda, we still wait on the grace of the Lord. So kwa hivyo mwenzangu anaweza nipeleka katika the next verse that is in the book of, is it Corinthians? Philippians. Yeah.
So mpendwa mtazamaji, kuna jambo hapa ameweza kuzungumza ya kwamba it's by grace. Wengi tunasema ya kwamba that ni mimi nimefanya nini nini. You know, it's not like that. Ni Mungu amekubali. By that grace he has given us, ametufanya tukaweze kufika mahala hapa. So wacha nisome kifungu kimoja ndio tuende break, ya kwamba inasema Romans 3:20 inasema, "Therefore no one will be declared righteous in God's sight by the works of the law. Rather, through the law we became conscious of our sins." So mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tutaenda kuanzia hapo tukirudi wakati mwingine. Usisonge, kaa hapo hapo.
My name is Gregory Ombati.
Claire Kinaga.
Mercy Akoth.
Evelyn Kagendo.
I'm from Mount Kenya University, Bachelor of Arts in Mass Media and Communication.
Kabete National Polytechnic, pursuing journalism and mass communication.
I'm from Zetech University pursuing Bachelor's of Journalism in Mass Communication.
I come from Mount Kenya University taking Bachelor in Mass Media and Communication.
I knew TAS in social media, specifically Facebook.
I knew TAS TV through a friend of mine.
I knew TAS TV through online platform, that is YouTube to be specific, where I was looking for certain news and I found it at TAS TV page.
Through a friend of mine who had done attachment at TAS TV there before.
I've been in TAS TV for a month now.
I've been here for 1 month and a half.
I've been at TAS TV now for 1 month.
On a scale of 1 to 10, I would give it a 8 because it's a place that offers quality skills.
I'll rate it at 8 out of 10 simply because at TAS TV you will be taught everything that you don't know concerning media, even if it's camera operation, when it comes to editing and even news anchoring.
I can give it an 8 because the supervisors and everything, the equipments, they are good.
On a scale of 1 to 10, I will rate TAS TV at 7 out of 10 because it is a place where you can learn and improve your skills day by day.
What I really want to achieve in after 3 months is about my confidence in the reporting skills, the anchoring, and also in the production.
After my attachment, I could love to improve my skills and be more skillful on the practical part, production, editing of videography and photography.
I want to achieve strong practical skills, especially in news reporting.
What I want to achieve is I want to be confident in news anchoring.
I will advise someone to come to TAS TV because it is a place where they are given an opportunity to learn and improve their skills.
I can advise them because you'll actually major in what you really want.
I would advise someone to come at TAS TV because it's a place where one is ready to learn, they can gain a lot of skills.
Yes, I would advise someone to come to TAS TV simply because at TAS TV they offer everything concerning mass media and journalism.
Karibu tena sana katika kifungu chetu cha pili, our second segment, and our brother here atatupeleka mahali tuliachia kwenye stanza 2 in the book of Romans.
Yeah. So tulikuwa tumesema in Romans 3:12 that therefore no one will be declared righteous in God's sight by works of the law. Rather, through the law we became conscious of our sins. Na nisome na Titus 3:5 ambayo inasema, He saved us not because of righteous thing we had done, but because of his mercy. He saved us through the washing of rebirth and renewal by the Holy Spirit. So uko pale nyumbani, kuna wale wanasema, ho, kanisa yangu ndio imeokoka, ho, kanisa yangu, ho, kama hali inaenda. No, it's by the grace of God. Ni yeye alituma mwana wa kondoo akakuja akatufia. From there we were saved. You know, kuna mtu anasema, hey, promotion mimi kama sio kwa yule mganga nilienda, sio kwa huyo mganga, ni Mungu amekubali tu, amesema wacha kifanyike, because he has everything, he has the power, he has the authority. Hakuna chochote kinafanyika bila yeye kuruhusu, you know, kwa sababu na Titus anasema hakuna kitu kizuri tumefanya ili tuokoke. So ukianza kusema ati kanisa yangu, kanisa iokoi, ukianza kusema oh, ukianza kuabudu hivi na vile, no, it's God ana save. Na sio ati tumefanya mambo mazuri yale. Ati unajua nimehudhuria mazishi kadhaa. Nasikia oh, mimi nilifanya hili, nilifanya hili, kama mimi sio mimi nilifanya hili, hili halingefanyika. Sio, Hizo zote sio hizo umefanya hadi Mungu akuokoe. But it's by grace. His mercies, actually Biblia inasema his mercies. So ni rehema zake alikubali tu ili ukaweze kuokolewa. So wacha niende kifungu cha 3 ambacho kinasema, nothing in my hands I bring, simply to thy cross I cling. Naked come to thee for dress, helpless look to thee for grace. For I to the fountain fly, wash me, Savior, or I die. You know, nothing in my hands I bring, simply to thy cross I cling. Hakuna chochote tunaweza mpatia Mungu. Hata pale kanisani, sio tunachukua sadaka Mungu atuokoe. Sio tunatoa 10% Mungu atuokoe. Sio tunaenda kanisa ndio Mungu atuokoe. No. Mimi unaenda kwake ukijua ni yeye atakusafisha, atakuokoa, ataweza kusaidia. No. Kwa hiyo kuna yale mambo tunapitia, unasema, oh, watoto wangu wataendaje shule? Oh, bwanangu amekufa itakuwaje? Bibi yangu amekufa itakuwaje? No, just go to God. He will give you the wisdom ambayo itakuguide all through. Hadi nilikuwa naona vijana wanajiuliza, hii maisha nitaoaje? Hakuna, ukienda, even in marriage, if you want to marry good, just to go kwa mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Mwambie Mungu, it's my time. I want to marry. You know, he will give you the steps to follow. He will tell you what to do. You know, usikuwe stressed up at oh, how will I do it? Because he is the genesis of it. He will do it for you, you know, because anasema ya kwamba hakuna kitu utampelekea kwake, sorry, hakuna kitu utaweza fanya ili akaweze kukufanyia. So chochote tunachofanya sio ndio Mungu atufanye nini? Sorry, hii ni hitilafu ya kimitambo na hali ya homa kidogo, but yote itakuwa sawa. So kwa hii stanza anasema kama in Philippians 3:7-9 anasema, but whatever were gains to me I now consider loss for the sake of Christ. What is more, I consider everything a loss because of a surpassing worthy of knowing Christ Jesus Lord, for whose sake I have lost all things. I consider them garbage, that I may gain Christ and be found in him, not having a righteousness of my own that comes from the law, but that which is through faith in Christ, the righteousness that comes from God on the basis of faith. Number one, naked, come to thee for dress. You know, tukienda kwake Mwenyezi Mungu hatujaokoka. So we are naked actually. Tukienda huko tukipata kibali cha wokovu, we are now dressed, because we are being told in Genesis ya kwamba the very moment Adam and Eve, kwanza the very moment Adam alikula lile tunda, wakajua they're naked.
Yeah, it's true.
So it's two-way traffic. Number one, it's physical. They were naked. Number two, they were naked spiritually. So ukienda kwake Mwenyezi Mungu ukiwa mwenye dhambi, anakuona uko uchi, you know? But the very moment unaenda unamapproach, unamwambia, oh Lord, mimi ni mwenye dhambi, nini nini nini, nisamee, it's gracious. Anakuvisha nguo mpya ya wokovu. Ndio maana hapa Paulo anasema mimi na hesabu vitu vyote ni kama nimepoteza, lakini kitu nataka ni kwanza nipate wokovu ili nikawe well equipped. Isaiah 61:10 inasema, I delight greatly in the Lord, my soul rejoices in my God, for he has clothed me with the garments of salvation and arrayed me in a robe of his righteousness. As a bridegroom adorns his head with garland, and as a bride adorns herself with jewel. So, na anasema in Psalms 51:2, wash away all my iniquities and cleanse me From my sins. Na nimalizie kwa hiyo kifungu ndio my sister endelee na stanza 4. Inasema in Revelation 1:5 inasema, "And from Jesus Christ, who is the faithful witness, the firstborn from the dead, and the ruler of the King of kings of the earth, to him who loves us and has freed us from our sins by his blood." So tukienda kwake Mwenyezi Mungu ataweza kutosha dhambi zetu zote, hata moja haiwezi baki. Anasema atakuosha, yeye ni mwaminifu. Na in Revelation yule mwaminifu ambaye alikufa na akawa the firstborn kufufuka ni Yesu Kristo pekee. So na zile nguvu ambazo zilimfufua mwenye Yesu Kristo ziko ndani yetu. Kwa hivyo inamaanisha ama hujaokoka wewe, ukikufa hauna ushindi kwa kifo ama mauti. Lakini the very moment you accept Jesus Christ akuoshe na kusafishe kutoka kwa dhambi zako, the very moment you die, we have that assurity at the end of the day when Jesus Christ will come back, that power which raised him from the dead will also raise us. Okay, sisi tutasalia, oh, no, tumepoteza nini nini, but if that person alikufa akiwa kwa Yesu Kristo, atafufuliwa kwa sababu zile nguvu alizoenda kuambia Mungu nioshe, nitakaze, ziko ndani yake. Na pia unajua pale juu tulisoma the Rock of Ages, popote unapoenda kwake akaweza kukusafisha, akaweza kukuficha kwake. The very moment anakuosha, anakuficha kwake. Now you are not part of that kingdom of the devil. Now you are in the kingdom of God. So ataweza kukusafisha na akaweza kukurejesha katika utukufu wa milele na milele. So ningependa my sister aende stanza 4 ili tukaweza kujua nini kinaendelea huko. Then after stanza 4, I think for today tutaachia wimbo wa Rock of Ages. Next week ndio wasisonge, tukienda wimbo mwingine. So you can continue from stanza 4.
So in our stanza 4 inatuambia ya kwamba, "While I draw this fleeting breath, when mine eyes shall close in death, when I scar the world unknown, see thee on thy judgment throne, Rock of Ages cleft for me, let me hide myself in thee." So katika hiki, in this stanza inatuambia ya kwamba it goes back to our first stanza ambapo inatuambia "Rock of Ages cleft for me." So this Rock of Ages is for you. It's for me already. Inatuambia ni yako wewe. That rock is yours. So let me hide myself in thee. So we are praying that God, who is the Rock of Ages, to hide us, to hide us from all evil, to hide us from the kingdom of the devil. Kama vile mwenzangu ametuambia, when already akikuchukua, he has already hidden you from that kingdom of the devil. And in this stanza, we are going to refer in the book of Hebrews chapter number 9 verse 27, ambayo inasema, "Just as people are destined to die once and after that to face judgment." We all know that after death, after we die, we get judged. So some of us, we are like, now sasa nitapelekwa wapi? We hear about hell and heaven so many times from our childhood. We've been hearing kuna hell and kuna heaven. So we know after death, after we close our eyes and die, we know we are going to be judged. So we want that Jesus to come and hide us, ndio tujipate katika in that his kingdom, which is the kingdom of milk and honey. All of us want to be there. So we should all hide in his rock, because he is the rock. So in this Hebrews inatuambia we should be ready to face our judgment. Every one of us will face judgment after death. We'll know tuko upande gani. So ndio, so that you can be on the safe side. We say better safe than sorry. So to be on the safe side, let us cling ourselves to God. Let us go be dressed in by God, because we are naked when we sin. But when we go to thee for dress, he will give us that clothing. And when we say that we are going to Jesus for dress, we are not meaning the physical clothing. We are meaning that spiritual knowledge, that spiritual connection with your Jesus. So go to that Jesus ndio At least you be on the safe side. So the other book that we are going to refer to in that stanza is 2 Corinthians chapter number 5 verse 8, and inasema ya kwamba we are confident, I say, and would prefer to be away from our body and at home with the Lord. So it is a bit explaining how when we die vile itakuwa. So when we die, we think imeishia hapo, but our souls, they go to Jesus. So tunataka tuwe na that Jesus, that rock. So we feel confident, we are so confident that hata uogopi kifo. You know, so many people out there tunaogopa, wa nitakufa lini? You're fearing that day of death. But now in the Bible of 2 Corinthians tunaambiwa ya kwamba we are so confident that even when we die, when we close our eyes and die, we are going to be confident at our home in heaven with our Lord. Because the moment sasa tumeondoka hapa duniani, we are going to have a safe and secure place with our Jesus.
Sure.
So don't be afraid, be confident, cling to that God. Ndio akuondolee mashida, akupee that grace that you require in your life. And also another book we refer to is Revelation chapter number 20 verse 11 to 12. Then I saw a great white throne and him who was seated on it. The earth and the heaven fled from his presence, and there was no place for them. And I saw the dead, great and small, standing before the throne, and books were opened. Another book was opened, which is the book of life. Wow. The dead were judged according to what they had done, as recorded in the books. So when we hear in the book of Revelation, so many people have not gone through this book of Revelation because kila mtu sahi anakuanga akijua Revelation inaongelelea kuhusu how we'll be judged, what will happen when we die, what tunasikianga the book of life, ati Mungu atatoa the book of life and the book of death. Unasikia, hey, it's gonna be. So in order to be safe in that book of life, just to go to that rock, which is Jesus. Just cling to that Jesus. Na kuomba mpenzi mtazamaji, usiondoke kwenye Yesu, because he is the one that we are surviving for. No matter how many challenges we face, you know, ukiwa pale chini, that's when God comes. By the way, when you're feeling, manze, I am done with this life, lakini that is the book that Jesus is starting for you. We want to be judged in the right way, great or small. Sahi pale katika kitabu cha Revelation, it does not talk about the richness and the wealth. It does not matter. Vile tuko hapa duniani, we judge according, huyu ako na pesa, huyu hana pesa, huyu ni maskini, huyu anateseka, but there will be judged vile sasa how God saw us. Anaweza kuwa uko na pesa lakini ulimkosea Mungu, it will not matter. Your wealth will not matter. Unaweza kuwa maskini but you are humble, you cling to God for dress na kuchukua kupeleke katika that kingdom of milk and honey, of which every one of us wants to go there. So I'm praying that my brother, my sister, siku ya leo you go and cling to that rock of ages. No matter what you go through, no matter what happens, I'm praying that you just cling to that rock of ages. Never give up on Jesus. Just stay there. Na mwenzetu atatupeleka katika atumalizie kwa kutusummarizia that song that we've had today. It's been a very wonderful song today, Rock of Ages. We just sing, but here in Gospel Grooves tumeona ya kwamba when you sing, actually it's not a matter that you must pray. When you just sing to Jesus, it is a message to him. When you just sing a verse, tumeona ya kwamba so many verses, so many references ziko hapa zimetoka kwenye Biblia. So my brother, my sister, don't fear singing, saying that mi sijui kuomba. Even singing is a way to pray. Singing is a way to bring out a message. It brings out messages to us. So let our brother summarize for us, and it will be over for today.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, there is a verse hapa imenifurahisha, imemalizia ikisema, another book was opened, which is the book of life. The dead were judged according to what they had done, as recorded in the book Of life. So ni chaguo lako. Judgment's coming. Lakini ukitaka kupatikana sehemu nzuri that you are very sure you will not lose, just go to Christ, ask for the forgiveness, and everything shall be done according to the will of God. Nimeona mpendwa mmoja akiuliza swali hapa. Anasema anaitwa Ashley kutoka Nakuru. Anauliza hivi: je, iwe nimetubu leo, in the next 15 minutes tena nifanye dhambi, je, nitasamewa? Yeah, jibu langu ni hili, utasamewa. It's always gracious because anajua, anasema hii dunia, anajua it's full of tribulation, but anasema continue asking for the forgiveness. Pray without ceasing. So in every prayer we need to ask even for the forgiveness, because kwa kufikiria, kwa kuangalia, kwa kutembea, hata kwa kufanya kazi yoyote, unaweza pata umefanya dhambi. So tunaomba msamaha ili Mwenyezi Mungu akaweze kutusamea. So nikimalizia kabisa, inasema hivi in Philippians 1:21, "For to me to live is Christ and to die is gain." Also you see, kuishi ni Yesu, but if I die it's a gain. Kwa sababu ya nini? Ninajua nimekufa, sitapitia hizi shida za dunia. Kuna wale wanasema mimi niko na shida ya kimwili, nikiona msichana hivi, nakufa. Nikiona mwanaume nasema huyu ni wangu. Lakini ukikufa kwake Yesu Kristo, yote yameisha. Utakuwa you have gained and you will go to the kingdom of God. So mpendwa mtazamaji, leo tulikuwa na wimbo unaitwa Rock of Ages. Wiki ingine tutaleta wimbo mwingine. Usisonge kutoka hapa. Be tuned in next Thursday, time like this, ambayo ni
At 4 o'clock every Thursday hapa TAS TV, Gospel Grooves. It's not about the fame, it's about the faith. Asante sana, nimekuwa wako Claire Kinaga.
Nami ni Atati Obadiah.
Asante.
My name is Gregory Ombati.
Claire Kinaga.
Mercy Akoth.
Evelyn Kagendo.
I'm from Mount Kenya University, Bachelor of Arts in Mass Media and Communication.
Kabete National Polytechnic, pursuing journalism and mass communication.
I'm from Zetech University pursuing Bachelor's of Journalism in Mass Communication.
I come from Mount Kenya University taking Bachelor in Mass Media and Communication.
I knew TAS in social media, specifically Facebook.
I knew TAS TV through a friend of mine.
I knew TAS TV through online platform, that is YouTube to be specific, where I was looking for certain news and I found it at TAS TV page.
Through a friend of mine who had done attachment at TAS TV there before.
I've been in TAS TV for a month now.
I've been here for 1 month and a half.
I've been at TAS TV now for 1 month.
On a scale of 1 to 10, I would give it a 8 because it's a place that offers quality skills.
I'll rate it at 8 out of 10 simply because at TAS TV you will be taught everything that you don't know concerning media, even if it's camera operation, if when it comes to editing and even news anchoring.
I can give it an 8 because the supervisors and everything, the equipments, they are good.
On a scale of 1 to 10, I will rate TAS TV at 7 out of 10 because it is a place where you can learn and improve your skills day by day.
What I really want to achieve in after 3 months is about my confidence in the reporting skills, the anchoring, and also in the production.
After my attachment, I could love to improve my skills and be more skillful on the practical part, production, editing of videography and photography.
I want to achieve strong practical skills, especially in news reporting.
What I want to achieve is I want to be Confident in news anchoring.
I will advise someone to come to Tastv because it is a place where they are given an opportunity to learn and improve their skills.
I can advise them because you'll actually major in what you really want.
I would advise someone to come at Tastv because it's a place where one is ready to learn, they can gain a lot of skills.
Yes, I would advise someone to come to Tastv simply because at Tastv they offer everything concerning mass media and journalism.